Na njia ya kiroho na liwe na utafakari wa kiroho katika moyo wa mtu katika jina la Yesu. Baba, ni asanti kwa sababu wewe umemteua siku hii kwa ajili yetu. Naomba Roho Mtakatifu amsimamize kamili mbele hapa katika jina la Yesu. Asante Bwana wa rehema, tunapoendelea kupokea kwenye meza yako, kwa sababu uandai tu bure kama hakuna wenye kupokea. Umetuandaa tuweze kupokea na uliandaa hiyo meza ndiye aweze kuwa hapa kwa ajili yetu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Amen. Karibu ndugu yetu. Amen. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Naomba usalimie mwenzako. Tafadhali tu msalimie. Salimia mwenzako. Mwambie karibu kwa neno. Asante. Wacha nisongee hii. Nimeokoka. Yesu ni mwema maishani mwangu. Nimempenda kwa wema wake na kwa fadhili zake. Tangu niokoke amekuwa mwema sana. Hajaniacha, amekuwa karibu sana na mimi. Amenitoa mbali. Ninaamini tunaenda mbali kwa sababu lazima tumalize mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha nianze kusema ni asante, kwa sababu hata kama pastor wetu hayuko, najua ataangalia maybe kwa mtandao na hata wazee watamfikishia. Mseme nilianza na kusema asante sana kwa pastor kwa kunipea nafasi hii nisimame mbele ya watu wa Mungu nilete neno la Bwana. Kwa hivyo naona ni neema za Bwana. Inajua tuko na wahubiri wengi mahali hapa, lakini Mungu kwa neema zake tu leo simame nihubiri neno. Na mnapokaa nikihubiri naambia Mungu apokee utukufu kwa sababu ni kwa neema zake. Kwa hivyo nashukuru Pastor sana kwa kunipa nafasi hii niwe katika madhabahu haya. Pia nawashukuru mmekaa vizuri, ninaamini mtasikiza neno la Bwana. Hamtalala, si ndio? Leo weather si mbaya sana, huwezi lala, si ndio? Hiyo ni sawa. Kwa hivyo Mungu ni mwema na ametupea weather mzuri. Ninafurahia sana tulikuwa hapa kesha na ilikuwa nzuri sana. Na nishukuru Bwana kwa sababu wazee mlifika vizuri. Ni wazee wangapi walikuwa? Naomba tu, unajua nakuanga kwa wazee. Mnionyeshe kwa mkono. Wazee. Kwani wajakuja walikuwa wengi? Unaona vile wako wengi? Ilikuwa sawa. Ilikuwa karibu tushinde wanarika. Kwa hivyo umoja tutaenda, itakuwa umoja ingine ya LCA. Basi tutaenda. Si ndio? Si tena ni hapa tu karibu. Tutaenda tuombee familia zetu na tuendelee vizuri. Mimi nimesema naitwa Musyoka. Mimi ni mzee na pia mimi ni ndiko ni mahali hapa. Tumebarikiwa na watoto wawili. Wote wanaanza na M. Kwa hivyo ukiniita Baba Ndabo Hemu uko sawa. Hiyo itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Kama huna muda wewe niite hivyo tu, itakuwa sawa. Huyo mmoja ameenda maybe kupewa chakula ndio mamake yuko karibu, lakini tumebarikiwa na Bwana. Tumeshukuru Mungu kwa sababu ametutoa mbali na pia ni Mungu mwema. Kesha tulihubiriwa vizuri, mimi nilikula nikashiba kesha. Kwa hivyo ninaamini hata leo Mungu atakupikia. Bwana Yesu apewe sifa. Pia mimi ni kiongozi wa Kware Fellowship. Kwa hivyo acha watu wa Kware nipungie mkono. Kware peke yao. Kwani leo hawajakuja kanisa? Kware. Tunakuanga wengi sana. Tuesday tunakuanga na fellowship watu wa Kware na wakaribisha sana. Na kama hujawahi kuja fellowship, karibu sana, twende pamoja fellowship na Mungu atatubariki. Leo sasa nataka kuanza kuhubiri. Nimefanya introduction ya kutosha. Si mnanijua? Yeah. Mungu ni mwema. Nikimalizia pia mimi ni Asha. Na ndugu yangu alikuwa ameniambia niseme hivi: chukua bahasha mapema, usikose kuandika jina. Utanipata pale ama upate wenzangu. Tafadhali uchukue bahasha mapema. Kama huna, inua mkono tukuletee, si ndio? Ili usilete ukiwa hujaandikwa jina ama maybe hujatoa.
Na Mungu ni mwema sana. Leo sasa nimeingia kwa mahubiri. Leo ningetaka kuongea juu ya matendo yetu, matendo yetu. Matendo yetu ni kama mbegu ambayo hukaa kwa muda na inakuwa na inatoa mazao. Na ndio kila siku, kila wakati unapotenda jambo uwe makini sana, kwa sababu kile unatenda mwishowe kitazaa mazao na utaikula. Matendo yetu ni ya muhimu sana kama Wakristo. Na nikafikiria nikaona hata matendo yetu ina affect generation yetu. Matendo yale tunatenda leo itadhuru uzao wako, iwe mema ama iwe mabaya. Na ndio naona Jeremiah 32. Jeremiah 32, tuone vile iliongelewa juu ya matendo. Jeremiah 32, Jeremiah 32 verse 16. Jeremiah 32:16. Jeremiah 32 verse 18. Verse 18. Mnaona vile imeandikwa? Tusome pamoja ama nisome peke yangu? Okay, tusome pamoja. Kila mtu asome. Ama tuwekee Kiingereza? Mko free na gani? Haya tusome. 1 2 3. Wewe uremeaye watu elfu nyingi, walifaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Ati yeye alipae baba zao vifuani mwa watoto wao. Ni kumaanisha yale matendo ama ile kitu ilifanywa na watoto wao na wazazi wao inaweza vifuani mwa watoto wao. Ndio nilikuwa nasema matendo yetu ina affect watoto wetu. Kile tunafanya leo kinaweza ngusa watoto wetu. Kile tunafanya leo kitangusa vizazi vyetu vijazo. Bwana Yesu apewe sifa. Na si maandiko inasema, nilikuwa mdogo nikawa mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, si ndio? Wala watoto wake kuomba mkate. Ni kwa nini waombi mkate? Kwa sababu huyu mzee amekuwa mwenye haki. Hao watoto wake hata kama hawajakuwa wenye haki, hawawezi omba mkate barabarani kwa sababu baba yao ni mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo matendo yake inakuza watoto wake wanapoendelea. Leo nilisaidiwa na Mungu tuongee juu ya matendo yetu, kwa sababu matendo yetu inaishi. Unatenda jambo leo lakini inadumu na utaiona baada ya miaka mingi. Na siku moja nikaambia mama mwingine, nikamwambia ukiona mama mkwe ucheze na yeye, pia wewe wakati wako kijana yako ataoa mtu na atacheza na wewe. Ukimdharau wakati wako utafika tu na utaona tu inatokea. Na ndio naonanga laana inaenda kizazi baada ya kingine. Nikilaaniwa leo watoto wangu wakae vibaya, nikikufa nao na walaani kwa sababu wamenifanya vibaya. Na wao wanafanywa vibaya, wakikufa nao wanalaani watoto wao. Unaona nyumba inakaa katika laana. Lakini matendo ilikuwa ya mtu wa kwanza, yule alidharau wazazi wake. Kwa sababu mtoto wangu mumo amenidharau, kumbe nilidharau mamangu. Sasa amekuja ananidharau. Nikikufa nasema kwa sababu we mtoto hata una shughuli na mimi, hata wewe utaona hivyo. Yeye na yeye anaona hivyo. Yeye anaona hiyo kitu inatambaa, inaenda hivyo. Inanguza vizazi mingi. Kwa hivyo nilikuwa nasema hivi, matendo yetu tuiangalie, inakaa muda mrefu. Matendo yetu inaweza bariki watoto wetu, Ama ilaani watoto wetu. Matendo yetu iwe hapa ninahubiri, iwe hapo umeketi, inadumu kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tusome sasa Galatia. Galatians, tuone naye Paulo alisema nini. Galatians, wa Galatia, I think 7. 6 7 6 7 6 7. Galatians 6:7. Ah, ndio hiyo. Tuko pamoja? Tunasoma. Haya. 1 2 3. Asante. Tuko pamoja. Paulo akaelezea watu wa Galatia. Akawaambia msidanganyike hata siku moja, si ndio? Msidanganyike, Mungu hachezewi. Mungu hadhihakiwi. Chochote upandacho ndicho utakachovuna. Na nimesema tunapanda kwa kupitia matendo yetu. Tunapanda kupitia maneno yetu. Tukipanda mema tunavuna mema. Tukipanda mabaya tutavuna mabaya. Na wakati wa kuvuna unafikanga. Kila mtu anavuna kile alichopanda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tusidanganyike. Ukifanya jambo hata utokee mbele za watu wazuri, usidanganyike. Ukifanya mabaya hata uchomoko ukiwa mzuri, usidanganyike. Chochote upandacho ndicho utakachovuna. Ukifanya mema utavuna mema. Ukipanda mabaya utavuna mabaya. Mungu wetu hadhihakiwi. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini tu tunapendana, si ndio? Haleluya. Pande hii hata uinue mkono. Haleluya. Ah, sawa. Ukiwa mwanarika, upande mema katika wanarika wako, utavuna mema. Ukipanda mabaya, utavuna mabaya. Mungu hachezewi. Inapenda kikamba inasemanga Ngai ndabwe wangwe. Paulo alisema nundu Ngai ndabwe wangwe. Hiyo naelewa kidogo. Ngai ndabwe wangwe. Ngai ndathokiwa. Kwa sababu inafika wakati wa Kristo tunaanza kuchezea huyu Mungu na kuja kusema Mungu hachezewi. Nisaidie, ambia mwenzako Mungu hachezewi.
Kiasi cha matunda ya matendo yake. Mimi Mungu, kwa sababu huyu mtu ni mdanganyifu, moyo wake ni mdanganyifu, mimi Mungu nitamlipa kiasi cha kazi yake na kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa hivyo unapotenda jambo inazaa matunda, na hayo matunda Mungu hachezewi, utayakula. Unaweza panda vile unataka, unaweza panda mema ama pande mabaya, lakini Mungu hadanganyiki, utakula hayo umepanda. Wakati wa kukula ukifika, leo ndo utanipata nikikula. Na ndio utashangaa huyu mtu kwa nini anakula hivi vitu? Kumbe ni yale alipanda. Unashindwa. Siku moja I think, na tulikuwa na mwalimu wetu wa Sunday school. Ile kanisa nimetoka, ilikuwa na makanisa mingi. Sasa huyu mwalimu akawa ndiye mkubwa wa walimu. Kumbe sister na anaongea na lugha. Unajua watu wale wanaongea na lugha ni ngumu sana wachike. Kuwatambua ni ngumu. Ukiongea na lugha na unahubiri sana, ujulikane ni ngumu sana. Kwa sababu ni ngumu. Hata ukiambiwa fulani amefanya, unasema hapana, haiwezekani. Huyu anangoja injili hivyo, haiwezekani, hata unaogopa. Sasa sister kumbe anapandanga mambo na wakati wa kuvuna imeanza kufikia. Sasa tulikuwa shule, nikasikia huyu sister ni mjamzito amejifungua. Mimi kusikia amejifungua, nikasema amejifungua. Kufika nyumbani nikasema mbona fulani nasikia amejifungua? Wazazi wakaruka, hapana. Nikasema hapana, mimi sikusikia vizuri, wacha nitaangalia. Kwa sababu vile wanastuka. Vile mtu anastuka ukimwambia hivyo. Anasikia alikuwa na akaongea na lugha. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ako na moyo wa kupisha. Watu hujawa na moyo wa kupisha. Ni vile Mungu wa rehema sana. Tukianza kufungua mioyo inakuwa kali sana. Lakini Mungu wetu ni wa rehema, ameturehemu. Tusikie leo, tuendelee vizuri, tuache hii matendo, kwa sababu mimi na hakika kuwa utakula matunda ya matendo yako. Siku itakuja na itakuwa siku ya kuvuna. Ndio unaonanga hata mtoto akiwa shuleni akitia bidii, siku ya kuvuna anapita mtihani. Mungu hachezewi. Ukiweka biashara utie bidii inafaulu. Ukiokoka uende keshe, uende kuomba sana, Mungu anakuinua. Mungu hachezewi. Na akulangi kitu si yake. Yaani vile anajitolea, Mungu anakufanya hivyo. Ukifanya kazi utoe fungu la kumi vizuri, Mungu anakuinua. Mungu huangalia hayo. Ndio anasema anabariki mikono yetu, kazi ya mikono yetu. Anaangalia kazi unafanya nini. Ndio Biblia inaelezea jamaa mmoja alikuwa anaenda mbali. I think ni Matthew 25 hapo. Akaachia talanta watu. Akaachia moja 5, mwingine 2, mwingine 1. Huyo mmoja akakosa kufanyisha kazi akapisha. Hao wengine wakafanya kazi. Huyo alikosa kufanyisha, alinyang'anywa kwa sababu Bwana aliangalia ni kazi gani umefanya na hii kitu nimekupea. Ni lazima tuvune kile tulichopanda. Biblia inasema tutavuna kile tulichopanda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu hachezewi. Kile tupandacho ndicho tutakachovuna. Ukipanda mema utavuna mema. Ukipanda uovu utavuna uovu, na lazima utavuna. Kwa sababu moyo ni mdanganyifu sana na uficha mambo. Moyo ni hatari sana, unafichanga mambo. Na Mungu akauliza ni nani anaweza elewa huyu moyo? Akasema mimi Bwana nauchunguza moyo. Yeye Bwana anachunguza mioyo yetu. Sio vile tunafanya, lakini mioyo yetu anaichunguza. Na akishachunguza anatulipa, tunakula matunda ya matendo yetu. Tafadhali na wasii kanisa, tuangalie matendo yetu, kwa sababu matendo yetu ni muhimu, inakuwa inatoa matunda. Na usipoiangalia utakula hayo matunda. Ni kweli kuwa hata maisha mengine watu huishi.
Si vile walikuwa ishi hivyo, ni wazazi wao wameaffect maisha yao. Vile waliishi huko, imekuja imefuata hao watu, wanaanza kuishi hivyo. Kama alikuwa maskini, mtu anakuwa anapigana na umaskini. Ni kitu ilianza. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tumeokoka. Damu ya Yesu imetutakasa. Sasa turekebishe matendo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo yetu ni muhimu. Matendo yetu unayotenda uangaliwa vizuri. Mungu heshimu matendo yako. Mungu wetu anaheshimu kile unatenda. Siku moja Mordekai, ukisoma Esther, anaona Mordekai aliona watu wako na wazo baya juu ya mfalme, akaelezea elezea, akapeleka information. Na Mordekai akabaki tu pale kwa gate. Lakini siku moja mfalme akakosa usingizi, akasema vitabu ziletwe hapa, vitabu za ukumbusho. Ikakuja ikasomwa vizuri, ikaonekana Mordekai kuna siku alitenda jambo njema, akakumbukwa na akawa mkubwa. Yule jamaa alikuwa anataka kumuua, akakufa yeye mwenyewe. Unapotenda mema utalipwa, na maadui wako wataona ukilipwa. Tenda mema ndugu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Tenda mema utalipwa. Tenda mema ninaweza kosa kuona, lakini Mungu anajua. Hiyo matendo itaandikwa mahali, siku moja utakumbukwa. Huyu jamaa alisaidia mtoto yatima, watoto wake nitawainua. Mungu anawainua. Huyu mtu alifanya hivi, mimi na mimi nashuka kumuinua. Kwa sababu alitenda mema, Mungu anayakumbuka. Iliandikwa mahali. Kuna nafasi nimetafuta na sikupata vizuri. Inasema, na nikainua macho nikaona kitabu imechukuliwa, kitabu ya matendo. Na ikachukuliwa ingine, ambapo kama hiyo ya pili, kama jina yako ikupatikana pale, ukarushwa jehanamu. Nikajua kumbe hata mbinguni kuna kitabu inaandikwa matendo yetu. Unatenda jambo kwa mzaha, lakini imeandikwa mahali. Tafadhali, matendo yetu ni ya muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naamini hatujalala. Tafadhali tu, kwani hata mkono imekuwa mzito. Sitende mema. Mungu ni mwema. Tunaendelea vizuri. Tutende mema matendo yetu. Unapotenda mema usijali. Si hata mtu mmoja amesema tenda wema nenda zako. Alisema tu hivyo. Na kwa sababu watu wana shukrani. Hata pia Rose Muhando aliimba hivyo. Watu ni ngumu sana. Utanisaidia leo, kesho hata sitaki kukuona. Wewe usijali. Unapotenda mema inajulikana kwa Mungu. Tenda mema, tenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Jeremiah 31:16. Jeremiah 31:16. Kazi zetu zitalipwa. Msijali, tufanye kazi tutalipwa. Umefika hapo? Basi. Twende kama kawaida, si ndio? Ni kama kawaida kwa kona, si ndio? Haya, 1 2 3.
Zuia sauti yako, usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya Ndio asemavyo Bwana.
Ndio, kazi yako itapata thawabu. Usilie tena, si ndio? Watakuja. Sijui umelia aje, usilie tena. Tafadhali tusilie tena. Msilie tena kwa sababu tutalipwa, si ndio? Usilie tena, Mungu atasikia maombi hayo. Hiyo vitu umelilia utaziona tena. Kwa hiyo tusilie tena, Mungu atatusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema sana na usikia maombi yetu. Unaweza omba, uombe mwaka ishe, uombe ingine, lakini bado Mungu hajajibu, lakini atakuja kujibu. Na heri hiyo umeomba kwa muda mrefu, kwa sababu itakuja ikiwa mzito zaidi. Kile umengojea zaidi Itakuja na ushuhuda mkubwa zaidi. Endelea kugojea ukijua matendo yetu ni muhimu sana. Zaburi 37 part 3. Saburi. Niko karibu kumaliza sasa. Najua tunaenda mission. Saburi, lakini masaa iko. Masaa iko. Saburi 37. Leo tumeenda vizuri. Vile sijazoea kuhubiri wanao, nimepewa karibu wanao. Lakini natumia tu kama 30, 35 hivi ili mambo iwe sawa. Tumefika hapo. Zaburi 37 verse 3. Yeah, twende pamoja. Kwa kona tuko pamoja. Tusome. Asante. Naona kama ni mzuri zaidi. Tuongezee, tujibu, turudie tena. Tuko na masaa. Haya, turudie. Tumaini Bwana ukatende mema. Ukae katika nchi. Sawa. Unaona vile iko? Hata napa niongelea ama tumalizie hapo. Si utende mema. Bwana Yesu apewe sifa. Tenda mema. Yaani hapo utende mema. Umtumainie Mungu lakini utende mema. Kuna jambo unatumainia Mungu atende, lakini jua unafaa utende mema. Umeombea hilo jambo kwa muda mrefu, usisahau ukiomba huo unatenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa umepinyiliwa kazini, unapinyiliwa kazini. Naomba Mungu akuinue, lakini unasahau kutenda mema. Ukitenda mema mambo yanakuwa mazuri. Utapendezwa. Tenda mema katika kila hali. Ninawasihi tunapomngojea Bwana tutende mema. Ninajua tumeomba sana. Watu wamekuja kesha, wengine wanafunga, wengine wanaenda inaitwa nini? Heaven's Gate. Si ndio? Tunaenda kuomba huko, si ndio? Tukiomba tutende mema. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiombe tu tukose kutenda mema, hakikisha tunatenda mema. Tunapotenda mema tutapendezwa na tutakaa vizuri. Ninawasihi tutende mema. Unapotenda mabaya utavuna mabaya. Na siku itakuja, unaweza kuwa moyo wako ni unapicha sana, hatuwezi elewa. Unaweza kuwa unapicha sana, hatujui. Lakini siku itakuja utavuna, tutaona ukikula matunda. Utaficha peke yako, lakini siku moja itatokea utakula matunda. Niko na pasi zingine, wacha tusome Mhubiri. Mhubiri. Tusome kifungu ya mwisho, mistari mbili ya mwisho. Si mtajua watu wa media, mtajua kifungu ya mwisho, mistari mbili ya mwisho. Si hata wenyewe mnafanya kazi tuhubiri pamoja. Isemekane niko peke yangu. Tafuteni hiyo. Mhubiri fungu la mwisho, mistari mbili ya mwisho. Hata wao wafanye kazi, si ndio? Lakini kazi hiyo iko sawa. Umefika. Basi. Asante sana. Na prayer sana kila siku nikihubiri watu wa media wanakuanga wazuri. Mimi naonanga nikisema maandiko wanaweka kwa tayari. Mimi nafurahia sana watu wa media. Tusome hii. 1 2 3. Yote imekwisha sikiwa, sawa? Ipasavyo mtu. Sawa, hiyo ni yako tu ya wakati wako. Twende mahali tunalenga sasa, hiyo ingine inafuata. Kila neno la siri. Au iwe mbaya. Haya. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi hata kama ni gani. Na anasema pamoja na kila neno la siri, hata kama ni ya siri.
Hiyo peke yake tuwekee kwa Kiingereza. Hiyo verse peke yake. Hiyo ingine ni sisi ni Waswahili. Lakini kwa hiyo wekee Kiingereza. Sasa leo acha tusome Kiingereza kidogo, si ndio? Okay. Ndio hiyo. 1, 2, 3. For God will bring every deed in judgment, including every hidden thing, whether it is good or evil. Yako inasema but. Oh. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ataleta kila kazi. Tunafanya peke yetu, tunatenda peke yetu, tunatenda sirini peke yetu, lakini Mungu mwenyewe atalete kila tendo, kila kazi kwa hukumu. Iwe ya siri, iwe ya wazi, haijalishi unafanya gani, ila lazima hiyo kitendo itahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na si kanisa tunaenda mbinguni, na naamini Mungu atusaidie Donholm mzima twende mbinguni, si ndio? Itakuwa mzuri sana. Na sijui kama tajuana kwa sura wakubwa wangu. Nikirukaruka nikuone Elder. Inawezekana? Na sasa tukutane Donholm. Nikiruka ninaona Simiyu. Itakuwa mzuri sana. Na si ni rahisi, ni kutenda mema. Hakuna jambo lingine unafanya, ni kutenda, kwa sababu hata ukifisha italetwa hukumuni. Hata hiyo asiri si ni maandiko. Najua niliona wacha tusome maandiko, seme huyu mtu alikaa akafikiria, acha maandiko inene, si ndio? Si huyu ni Mungu alisema? Si mimi. Kila neno la siri litaletwa hukumuni. Tafadhali wapendwa, hii neno la siri iwe ni ya kusaidia mtu, lisaidia kisiri, itahukumiwa. Iwe ulifanya siri peke yako ukafanya dhambi, itahukumiwa. Mungu hadhihakiwi. Mungu hachezewi. Mungu hachezewi. Kile unachopanda utavuna. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetaka kumalizia. Tumalizie na Galatians. Galatians. Ma tumesoma tu. Mwanachika ma tumesoma? Mstari wa 9. Paulo utakumbuka? Ilikuwa 6. Mstari wa 9. Nataka kumalizia hapo. Si naona nusu imefika. Ili twende tukapige injili. Umefika hapo? Tungonge hii ama tungonge Kiswahili? Hii. Sawa. Twende hii. Twende hii. 1, tuko pamoja? 1, 2, 3. Awa. Si ni hivyo? Msichoke, wacha niongee Kiswahili sasa, si ndio? Msichoke na kutenda mema. Baada ya Apolo kuongea sana na baada ya mimi kuhubiri sana, nataka kumalizia hapa. Tusichoke na kutenda mema, kwa sababu kwa wakati wake tutavuna. Usichoke na kupiga injili. Usichoke na kuinua wapendwa. Usichoke na kubariki watu. Usichoke na kuomba, kwa sababu kwa wakati wake utalipwa, utavuna. Kuna mtu atavuna. Baada ya mahubiri, kwa sababu Mungu anafuata neno lake, watu wataanza kuvuna. Ninaamini mtu atavuna. Usichoke na kutenda mema. Haijalishi umetenda mema miaka ngapi. Haijalishi umesimama na kanisa hii miaka ngapi. Haijalishi umekuwa mwombezi miaka ngapi. Usichoke nayo mema. Kwa wakati wake utavuna. Ambia mwenzako utavuna. Usichoke na kutenda mema. Tunaenda injili leo. Usichoke na kupiga injili. Usichoke na kuhubiria watu. Amekutusi leo, usichoke. Umemwombea leo itendeki, usichoke. Umemuinua leo, amekusengenya, usichoke. Umeimba kwaya vunjwa moyo, usichoke. Umefanya kazi ya Mungu, umeinukiwa, usichoke. Usichoke na kutenda mema. Kwa wakati wake utainuliwa. Kwa Wake utavuna, kwa wakati wake utamwona Mungu. Tusichoke na mema. Haleluya. Nimemalizia hivi, usichoke na kutenda mema. Wakati mwingine unatenda mema unavunjwa moyo. Unahubiri kesha vizuri unavunjwa moyo. Tuliambiwa na Karo on Friday. Unafanya kwaya, unakuja unaimba practice, unavunjwa moyo. Unajaribu kufanya kitchen, unavunjwa moyo. Unajaribu kuomba usiku, unavunjwa moyo. Unajaribu kuchukua mtoto msaidie, wazazi wako wanakuvunja moyo. Usichoke na kutenda hayo mema. Kwa wakati wake utavuna. Kila mtu atavuna kwa wakati wake. Mungu anajua. Usitoke na kutenda mema. Mayeda.